Mafanikio ya utekelezaji wa PJT MMMAM. Shughuli zilizopangwa kutekelezwa: kuhakikisha huduma za lishe zinazotolewa kwa usahihi katika vituo vya kutolea huduma za afya. Lengo lililopangwa kufikiwa, yani target. Kufanya usimamizi shirikishi juu ya huduma za lishe katika vituo vya kutolea huduma za afya 20. Pia kufanya mafunzo ya lishe kazini kwa watoa huduma 60 kuhusu utoaji wa huduma za lishe katika vituo vya kutolea huduma za afya.
Activity ya pili ilikuwa ni kutoa huduma ya mafuta maalum kwa ajili ya watoto wenye ulemavu wa ngozi, ambapo target ilikuwa ni kuhudumia watoto 30 wenye ulemavu wa ngozi, na kwenye mafanikio tumefanikiwa kufikia watoto 27 ambao tuseme inaweza ikawa ni kama asilimia 90 na plus. Kwa hiyo lengo tumetimiza kwa asilimia.
Upande mwingine, upande wa afya ilikuwa ni msamaha kwa kina mama wajawazito. Tunajua maendeleo ya mtoto yanaanza toka siku zilo, toka mimba inapotungwa. Kwa hiyo kina mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5. Kwa hiyo hii ni activity ambayo imeendelea kwenye vituo vyetu kama kawaida. Vile vile kuna swala la uzazi wa mpango. Unapoongelea malezi na makuzi ya mtoto, huwezi ukaacha swala la uzazi wa mpango pia. Kwa hiyo katika asilimia 45 ambayo tulikuwa tufikie, tumefikia asilimia 22 katika robo iliyopita.
Mratibu wa kitengo cha elimu ya afya kwa jamii akishirikiana na wataalamu mbalimbali wameweza kutoa elimu juu ya masuala mbalimbali ya afya na magonjwa ya mlipuko katika redio yetu ya jamii, Redio Sengerema.
Kutokana na hilo, kwa Misungwi tuna mafanikio ya utekelezaji wa program katika kipindi cha Oktoba Disemba, ambao moja wapo ni kufanikisha kufanya usimamizi shirikishi katika vituo 6 vya kulelea watoto wadogo mchana na vituo 2 vya makao ya watoto kuona huduma za malezi kwa watoto zinavyotolewa. Na wadau hapa wa watoto nadhani wapo. Na Misungwi tuna vituo 6 ambavyo ni daycares au vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, lakini kwa makao tuna vituo 2 tu.
Huduma za mkoba, huduma za chanjo zimetolewa katika shule za awali kwa asilimia 95. Kutoa mafunzo ya awali kwa walimu juu ya matumizi ya mwongozo wa programu ya lishe kuwafikia walimu 83. Walimu 50 walipatiwa mafunzo ya awali ya matumizi ya mwongozo wa programu ya lishe.
Lengo lilikuwa kufikia vituo vya afya vitano na hospitali moja. Hatua iliyofikiwa au mafanikio mpaka sasa hivi, tumekubaliana kuandaa gharama zitakazohusika kuanzisha hizo ECD center katika hospitali ya wilaya kwa kuanzia.
Kikubwa kabisa ambacho tumeafikiana katika maazimio ya leo, jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba huduma hizi ni lazima ziwafikie wananchi, na zinawafikiaje? Ni lazima tuweke mipango yote ingie kwenye mipango ya halmashauri. Kwa hiyo shughuli zote ambazo zinatarajiwa kufanywa na kupitia halmashauri, lakini kupitia na wadau vile vile, ziingizwe kwenye ngazi ya halmashauri, kwenye bajeti za halmashauri, ili ziweze kuonekana kwamba na serikali iweze kupima kwamba mwisho wa mwaka wa fedha tutakapokuwa tunatoa taarifa tuweze kujua ni maeneo gani tumefikia na maeneo gani ambayo hatujafika, ili tuweze kuongeza nguvu zaidi. Lakini jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo tumefikiana nalo ni uwepo wa vituo vya kutolea huduma za malezi ya watoto ambavyo vipo zaidi ya 200 kwa mkoa wa Mwanza. Vituo hivi sasa kama serikali ya mkoa tumeona tuvisajili vyote. Kwa hiyo hadi itakapofika Machi mwaka huu vituo vyote tutakuwa tumeshavipatia usajili, kwa sababu ndio vituo vyote ambavyo vinachukua zaidi ya watoto 7350 kwa mkoa mzima huu wa Mwanza. Ni kweli jitihada hizi za kuimarisha lishe kwa watoto wote zinaendelea, na kama mnavyofahamu ni kwamba kamati zote za shule zipo, shule zote za msingi na sekondari, kwa maana kuna kamati za shule ambazo kwa kiasi kubwa zinajumuisha wazazi. Kwa elimu hii lazima iwafikie na inaendelea kutolewa kwa kupitia kamati hizo za shule, lakini kwa kupitia mikutano ya vijiji pamoja na kamati hizi za maendeleo ya kata, ili kuhamasisha swala hili la lishe, kuhakikisha kwamba watoto wanapata chakula wako mashuleni, lakini vile vile katika vituo vya kutolea huduma za afya, kwenye kliniki zile za afya uzazi na mtoto, ambako kina mama wengi wanakwenda kupata huduma kule wakiwa wajawazito, lakini watakapokuwa na watoto wao wadogo, kuna somo maalum ambalo linatolewa kila siku pale kuhusiana na masuala ya lishe, ili watoto wao wasiingie kuingia kwenye hatari ya udumavu. La kwetu kwanza ni kuratibu, kwa sababu kwa mujibu wa mwongozo wa taifa wa programu hii, anayeratibu kuanzia ngazi ya halmashauri, kuanzia ngazi ya mkoa mpaka halmashauri, amepewa jukumu hilo afisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo kazi kubwa alionao waratibu wao wa ngazi ya mkoa, nikiwepo mie pamoja na hawa wa halmashauri, Ni kuhakikisha kwamba tunaratibu hizi sekta zote ambazo zinahusika na utekelezaji wa hii program. Kwa lazima tuhakikishe, lazima tukae vikao mbalimbali na kuanza kuangalia kwamba bajeti zimewekwa, kuhakikisha kwamba uhamasishaji umefanyika. Lazima tuangalie shule zetu za misingi na hususan shule za misingi ndio zina watoto wengi ambao wako chini ya miaka 8. Na vituo hivi vya kulelea watoto wadogo mchana ambao vinawalea watoto chini ya miaka 5, tuhakikishe kwamba vinatoa huduma ambazo ni nzuri, endelevu na ziko nzuri kwa ajili ya usalama wa watoto. Kwa swala la watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani, mkoa wa Mwanza kimsingi ndio mkoa unaofuata baada ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ni mkoa wa pili kitaifa kwa kuwa na watoto idadi kubwa zaidi ya watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Kwa hiyo mikakati imefanywa na sio kwamba kuna jambo halifanyiki. Jitihada nyingi zimeendelea kufanyika kuhakikisha kwamba watoto wanaondoka. Mfano kwa mwaka tu 2024 peke yake, kuanzia Julai mpaka Disemba, ni zaidi ya watoto 2000 wametambuliwa na kupewa huduma mbalimbali ikiwepo kuunganishwa na familia zao. Lakini sasa jitihada hizi zinafanyika, lakini bado watoto hao bado wapo. Kwa hiyo katika hotuba ambayo imesomwa na katibu tawala wa mkoa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ametoa maelekezo leo kwamba sasa tuanze kuchukua hatua. Sababu ukiangalia sheria ya mtoto sura ya 13 imeeleza kabisa mle ndani kwamba kila mzazi lazima awajibike na mtoto wake mahali popote pale alipo. Kwa hiyo tutakapomkamata sasa hivi sasa mzazi ambaye amemwacha mtoto lazima tumuulize kwamba kama mtoto alipotea mwezi mmoja miwili iliyopita, je, alitoa taarifa kituo cha polisi au hakutoa? Na tumkute na RB namba ya polisi ya upotevu wa mtoto. La sivyo sisi tutamchukulia hatua za kisheria, tutashirikiana na watu wa mahakama tukamfungulie kesi kule kwa kumweka mtoto kwenye mazingira ambayo ni ya hatari. Kwa sababu hapa Mwanza tu peke yake ambao wapo tu kwa Mwanza sasa hivi wanazunguka ni zaidi ya 200 watoto. Kwa hiyo na watoto hao tayari wengi tumeshawatambua na tumeshawahoji na tuko kwenye jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunawapatia huduma mbalimbali. Kwa sababu wengine huwezi kuwarudisha nyumbani, familia labda zimesambaratika, lakini kwa kiasi kikubwa sana kuna tatizo kubwa sana la uzembe wa walezi na wazazi kuwaachia watoto wao kuja maeneo ya mijini. Kwa sababu kila mtoto ana ndugu, aidha ana shangazi, ana mjomba, ana mama au anaishi na baba, lakini watoto bado wanakimbilia mijini, na tutahakikisha kwamba hao wazazi sasa na walezi ambao wanawaachia watoto, kubwa tutakaolifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunachukua masuala haya yanapitia kwenye mkondo wa sheria. Lakini la pili ni kuhamasisha wananchi kuacha kununua bidhaa kutoka kwa watoto, sababu kuna watoto mpaka wa miaka 5, 6 wanauza mihogo barabarani, wanauza matunda barabarani na bidhaa nyingine ambazo sasa wananchi wenyewe ndio wateja wa hizo bidhaa. Kwa hiyo tunataka tuanzishe hiyo kampeni ya kwamba sasa kataa kununua bidhaa kwa watoto. Tusiponunua bidhaa hizi, maana yake hawa wazazi na walezi hawawezi kuwatuma watoto kwa sababu watakosa soko.